Taarifa kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba waasi wa Kihouthi nchini Yemen wameziteka ofisi za Umoja wa Mataifa. Waasi wa Kihouthi nchini Yemen wameyavamia makao makuu ya ofisi za shirika la Umoja wa Mataifa katika mji mkuu wa Sanaa na kuchukua stakabadhi, samani pamoja na magari. Hayo yamesemwa na afisa mmoja mwandamizi wa Umoja wa Mataifa. Katika taarifa, mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amewataka waasi hao aliowataja kwa jina lao rasmi la Nasra ambao waliziteka ofisi hizo tangu Agosti 3 waondoke na kurejesha kile walichokichukua mara moja. Hii ni hatua ya hivi karibuni ya waasi hao katika harakati zao za kuhangaisha watu wanaofanya kazi pamoja na mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa nchini humo pamoja na balozi za kigeni. Kule Bangladesh tunaambiwa kwamba Sheikh Hasina anakabiliwa na mashtaka ya mauaji. Mashtaka ya mauaji yamefunguliwa dhidi ya aliyekuwa waziri mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina na maafisa wengine wa serikali yake iliyoangushwa juu ya mauaji ya mmiliki mmoja wa duka la mboga Abu Saidi. Wakili wa mlalamikaji katika kesi hiyo amesema kuwa mahakama kuu katika mji mkuu wa Dhaka umeagiza uchunguzi kufanyika kubainisha jukumu la Hasina katika mauaji hayo. Kesi hiyo ambayo imewasilishwa na Amiri Hamza imekubaliwa na mahakama hiyo baada ya kusikilizwa. Aslam ameongeza kuwa Jaji Lovele aliamuru polisi kuchunguza kesi hiyo. Kesi hiyo ni ya kwanza kufunguliwa dhidi ya Hasina kufuatia maandamano makali yaliyosababisha vifo vya takribani watu 300, wengi wao wakiwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na Obaid Kader, katibu mkuu wa chama cha Awami, pamoja na Hasina, waziri wa zamani wa mambo ya ndani, pamoja na maafisa wengine wakuu wa polisi. Hamza anadai Saidi aliuawa mnamo Julai 19 katika saa za alasiri alipopigwa risasi akivuka barabara wakati polisi wakifuatilia risasi wanafunzi pamoja na watu wengine waliokuwa wakiandamana dhidi ya upendeleo wa ajira serikalini katika eneo la Mahadithi mjini Dakar. Wanasema kwamba mlalamikaji alimlaumu Hasina ambaye anasema kwamba alitoa agizo la matumizi ya nguvu kutuliza ghasia hizo. Hamza amesema kwamba hakuwa na mahusiano wowote na Saidi, lakini aliwasilisha kesi hiyo mahakamani kwa kujitolea kwa sababu familia ya Saidi ilikuwa haina fedha za kufungua kesi hiyo. Hamza ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba yeye ni raia wa kawaida wa kwanza kuonesha ujasiri wa kuchukua hatua hiyo ya kisheria dhidi ya Hasina kwa makosa yake na kwamba atasimamia kesi hiyo hadi mwisho wake. Hasina ambaye alikuwa waziri mkuu kwa miaka 15 iliyopita hakuweza kufikiwa kutoa tamko kuhusu kesi hiyo. Washtakiwa wengine ni Kade pamoja na Kamali pia hawakuweza kufikiwa kwa njia ya simu. Hatua hiyo inakuja wakati ambapo kuna miito kutoka katika waandamanaji kuwashtaki Hasina pamoja na wafuasi wake kwa mauaji ya zaidi ya watu 300 wanaojumuisha wanafunzi pamoja na raia wakati wa wiki za ghasia tangu Julai 15. Hasina alikimbilia uhamishoni nchini India mnamo Agosti 5 na tangu hapo amekuwa akiishi mjini New Delhi. Katika hatua nyingine, hapo siku ya jana, waziri mpya wa ndani wa Bangladeshi aliwaambia waandishi wa habari kwamba serikali haina nia ya kupiga marufuku chama cha Hasina ambacho anasema kilitekeleza jukumu muhimu katika harakati za uhuru wa Bangladeshi. Na twende tukaangalie ambayo inaendelea pale nchini Irani. Nchi hiyo imesema kwamba haitoishambulia Israeli iwapo usitishwaji wa vita utaafikiwa. Maafisa watatu waandamizi wa Irani wanasema kwamba makubaliano ya kusitisha vita vya Gaza kutokana na mazungumzo yanayotarajiwa kufanyika wiki hii ndilo jambo pekee litakayopelekea Irani kutofanya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Irani inataka kulipiza kisasi dhidi ya Israeli kufuatia mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh. Mmoja wa maafisa hao wa Irani ambaye pia ni afisa mwandamizi wa usalama amesema Irani pamoja na washirika wake kama Hezbollah watashambulia iwapo mazungumzo ya Gaza hayatapata mwafaka au iwapo Israeli itakuwa inajikokota katika suala la kupatikana suluhu. Hayo yanafanyika wakati ambapo Cyprus imekamilisha Maandalizi ya kuondoa raia wake nchini Lebanoni pamoja na Israeli. Hayo yamethibitishwa na waziri wa mambo ya kigeni wa Cyprus. Mpango unakuja wakati ambapo kuna hofu ya Irani pamoja na washirika wake kufanya mashambulizi makubwa hivi karibuni na kuvitanua vita hivyo vya Mashariki ya Kati. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa takriban watu 1260 wamekamatwa nchini Venezuela kufuatia vurugu za uchaguzi. Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa limeripoti kuwa karibu watu 1300 wakiwemo watoto 100 wamekamatwa nchini Venezuela, huku watu 23 wakifariki kufuatia vurugu zilizotokea baada ya uchaguzi. Baraza hilo limeelezea kwamba watu walikuwa wanakamatwa kiholela na wazazi hawajakubaliwa kuambatana na watoto wao kuelekea mahakamani. Umoja wa Mataifa unasema kati ya watu 23 waliofariki kutokana na machafuko hayo ya uchaguzi, 18 walikuwa ni vijana chini ya umri wa miaka 30, wengi wao waliuawa kwa kupigwa risasi. Takwimu hizo zilichukuliwa kati ya Julai 28 na Agosti 8. Rais Nicolas Maduro ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka wa 2013 alitangazwa kuwa ni mshindi wa uchaguzi uliofanyika mwezi uliopita na tume ya uchaguzi nchini humo ambayo inadaiwa kumuunga mkono rais huyo. Na tukitoka Venezuela twende tukaangalia ambayo inaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Ukraini imesema kwamba haina nia ya kulikalia eneo la Kursk. Msemaji katika wizara ya mambo ya nchi za nje wa Ukraini amewaambia waandishi wa habari mjini Kiev kwamba nia ya nchi hiyo ni kuyalinda maisha ya watu wake. Ukraini siku ya jana imesema kwamba haina nia ya kulikalia eneo hilo. Msemaji katika wizara ya mambo ya nchi za nje amewaambia waandishi wa habari mjini Kiev kwamba nia ya nchi hiyo ni kuyalinda maisha ya watu wake. Kiongozi huyo vile vile amesema kwamba uvamizi mkubwa unaofanywa kwa sasa utaipelekea mipango ya Urusi ya kijeshi kuparanganyika na kutoiwezesha nchi hiyo kutuma majeshi zaidi kupigana mashariki mwa Ukraini. Ukraini inasema kwamba uvamizi huo unawapelekea kuchukua udhibiti wa kilomita 1000 za mraba za ardhi katika eneo hilo, na pia wanasema kwamba Urusi imekuwa ikitumia eneo la Kursk kufanya mashambulizi ya makombora ndani ya Ukraini tangu mwezi Juni, na kwamba jeshi la Ukraini limeateka maeneo hayo yote. Turudi katika bara letu la Afrika, tunaambiwa kwamba Afrika imetangaza dharura ya kiafya mlipuko wa Mpox. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa katika bara la Afrika kimetangaza dharura ya kiafya kutokana na mlipuko wa homa ya nyani katika bara la Afrika. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa katika bara la Afrika CDC kimetangaza dharura ya kiafya kutokana na mlipuko wa homa ya nyani katika bara hili. Wanasema tangazo hilo limetolewa na mkuu wa kituo hicho katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika kwa njia ya mtandao. Kulingana na takwimu za CDC, wanasema kufikia Agosti 4 kulikuwa na zaidi ya visa 38,000 vya homa ya nyani na vifo zaidi ya 1400 katika bara la Afrika tangu Januari mwaka wa 2022. Kiongozi huyo amesema tangazo hilo ni wito wa hatua kuchukua ili kukiangamiza kitisho hicho kinachotokana na homa hiyo.